Na hatimaye cha nne.
Hebu naomba kutaka kujua mheshimiwa, kitu gani hiki ninachokiona juu namna hiyo?
Tuone kabisa. Hiyo ni onyesho maalum la ukakamavu la skauti.
Tumieni nafasi hii ambayo ametoa Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu hatujawahi kupata nafasi kama hii, nafasi ambayo serikali inatoa elimu bure. Tumieni, kwa sababu nyewe kwenu, wakati wengine wanatembea katika elimu, nyie inatakiwa mkimbie, mko nyuma sana. Wengi tumejaliwa tuna mifugo. Nafahamu mwaka huu mvua ilinyesha, hali haikuwa mbaya sana. Naombeni tutumie mifugo hiyo kuchangia maendeleo. Mifugo kwa sababu itakufa kwa sababu ya kiangazi, lakini kama ukijenga shule watoto watasoma na wanaweza kukusaidia baadaye. Najua bado mwamko wa kuchangia elimu ni mdogo. Naombeni muwe karibu sana na viongozi wenu. Mheshimiwa mbunge nilimwona akizunguka, amejitahidi sana kutoa hamasa. Kuweni naye karibu ili muweze kubadilisha hali halisi ya elimu katika wilaya yenu. Ufugaji ni uchumi ambao sasa unapitia changamoto nyingi sana kwa sababu ya pamoja na mambo mengine, mabadiliko ya tabia nchi. Mkiwapeleka watoto shule, mnakuwa mmepata mbadala wa ufugaji. Ukiweza kuwa na kijana ambaye amepata ajira, wewe ni rahisi kupambana na maisha, lakini vile vile hata kama hajapata ajira, wanakuwa na namna mbalimbali na ujuzi waweza kuweza kujitafutia maisha. Jamii nyingi za kifugaji zipo nyuma kielimu. Leo hii vijana wenu wengi wapo ni walinzi mijini, wapo wanalinda Nairobi, wanalinda Dar es Salaam, na ni kwa sababu wengi hawajaenda shule. Unapoenda shule unapata fursa ya kupata mbinu mbalimbali za kukabiliana na maisha. Kama hujaenda shule utabakia kuwa mtu mwenye mahangaiko, mtu ambaye hawezi kujisaidia. Na ndio maana naombeni sana ndugu zangu wafugaji, ndugu zangu Wamasai, sasa na nyie ni lazima muangalie namna ya kutumia fursa iliyotolewa na serikali ya awamu ya tano ya elimu bure kuweza kuwapeleka watoto shule.
Niendelee pia kutumia fursa hii kuishukuru serikali kupitia wewe, kwa sababu maabara haya kama sio milioni 25 iliyotolewa majuzi tusingeimaliza ukaona vile vitendo ambavyo wanafunzi wamekuonyesha leo. Tupelekee shukurani kwa serikali yetu sikivu, kwa sababu wametusaidia kumalizia maabara hii. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu umeniahidi kwamba utakuja ziara rasmi katika jimbo langu, nikuhakikishie tu kwamba watu hawa wana hamu sasa ya elimu. Jamii ya Kimasai imeamka kweli kweli, wanatamani kusoma, wameitikia wito na wameelewa kwamba kweli elimu ni ufunguo wa maisha. Tuna shule moja ya sekondari ambayo tumeibuni miaka mingi pale katika kata ya Matali, tarafa ya Ngarenaiba, ambayo kidogo ilichelewa kuanzishwa na tulitamani ianze. Nitakapokuja kwenye bunge la mwezi wa 11 na ombi la kuiomba isajiliwe watoto waingie mwezi wa kwanza, unisaidie kwa sababu hiyo shule tumejengwa kwa nguvu za wananchi, na sisi tunahitaji pia sekondari nyingine katika hiyo kata ili elimu iendelee kupaa katika wilaya hii ya Longido.
Wanafunzi 218 ambao wamesimama mbele yako wakisubiri watunuku ili wajiandae sasa na mitihani. Safari yao ya miaka 4 imefikia mwisho. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina jumla ya walimu wa kudumu walioajiriwa na serikali 23, kati yao wa kiume ni 13 na wa kike ni 10, na walimu wa muda walioajiriwa na shule 5. Tunao jumla ya wanafunzi 1141, kati yao wa kiume 538 na wa kike 603. Watumishi wasio walimu 10, kati yao wapishi 4, walinzi 4, mhudumu mmoja wa watu. Wanafunzi wote wamefaulu kwa 80%, ambapo wanafunzi 23 Wamechaguliwa kujiunga na kidato cha tano na wanafunzi 9 kwenda vyuo mbalimbali vya serikali. Ndugu mgeni rasmi, mitihani ya utimilifu wa mkoa wa Arusha kidato cha 4 2018, wanafunzi wetu ufaulu wao ni kwa daraja la pili ambao ni wanafunzi 4, daraja la tatu 22 na daraja la 4 128, na waliopata daraja sifuri, so waliopata 0 ni 63. Lakini baada ya hapo juhudi mbalimbali na za makusudi zimechukuliwa na kufanya mitihani ya ziada na ya ujirani mwema na shule zile zinazofanya vizuri, ambapo tumepata mabadiliko chanya kwa kiasi kikubwa. Mabadiliko ambayo tumeyapata hadi sasa na bado yanaendelea baada ya mahafali haya, tumepata wanafunzi waliopata mitihani daraja la kwanza 11, daraja la pili 26 na daraja la tatu 44.